Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa nimewaletea somo la kuweza kumsaidia mzazi aliyejifungua ila kondo la nyuma limeshindwa kutoka. Kumsaidia mzazi aliyejifungua ila kondo la nyuma limeshindwa kutoka kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, tukienda katika dawa tunatakiwa twende kwenye mche wa mboga au wa maboga. Twende kwenye mche wa maboga. Tukishafika kwenye ule mche wa maboga, inatakiwa tuchukue mzizi mmoja. Tuchukue mzizi mmoja wa kutosha, ila uwe una ukubwa kidogo, uwe ni mmoja kidogo mkubwa. Baada ya pale, utauchukua mzizi wako, utaondoka nao nyumbani. Ukifika nyumbani, utauosha. Ukishauosha, utachukua maji kiasi cha lita 1.5. Kisha utatafuta tembe moja ya chumvi ya mawe, ila tembe yenyewe inapaswa kuwa kubwa. Hiyo tembe ya chumvi ya mawe iwe kubwa, iwe tembe moja tu, na mzizi nao uwe mmoja tu. Basi utachemsha kwa pamoja. Baada ya kuchemsha kwa pamoja vizuri, utaipua. Baada ya kuipua, utakuwa unamnywesha huyo mzazi kikombe kimoja, kikombe kimoja. Mara ya kwanza utampa kikombe kimoja, na kila baada ya dakika kadhaa inabidi umpe nusu ya kikombe au kikombe cha kahawa, awe anakunywa kila wakati. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawezi akachukua muda mrefu, ilo kondo la nyuma linaweza ni lenye kuondoka. Insha Allah, wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.